Toka DRC Congo. Lakini kitu cha kushangaza na cha kufurahisha hii leo, tayari watu wa Simba wameshakaa kwenye mageti yote ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuanza kulinda uwanja kwa kile ambacho kinakwenda kufanyika weekend hii kwa Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na taarifa ambazo nimepewa, Young Africans pia walifika hapa, lakini walivyofika waliwakuta tayari Simba Sports Club wameshakamata mageti yote na tayari wameshaanza kuulinda uwanja. Kwa hiyo lile swali ambalo watu walikuwa wanajiuliza, nani atalinda uwanja kuelekea kwenye michezo yao hii miwili, Simba dhidi ya Raja Casablanca, lakini pia Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Je, watashirikiana kuhakikisha kila mmoja anafanya vizuri kwenye michezo hiyo ya kimataifa ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup? Lakini jibu ni kwamba Simba wamekuwa wa kwanza kuwahi kuulinda uwanja, wakati Young Africans wakizidiwa ujanja na Simba Sports Club baada ya kuwahi kuja kuulinda uwanja kuelekea kwenye mchezo wao wa Jumamosi dhidi ya Raja Casablanca. Hivi ndivyo vimbwanga vya Simba na Yanga, hasa pale ambapo mmoja akiwa anacheza leo mwingine kesho, hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Ukiachana hivyo, pia nipata nafasi ya kuzungumza na wadau wa soka ambao wapo pembezoni mwa uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Nini ambacho huwa wanakiona pale Simba anapokuwa analinda uwanja, alafu Young Africans pia anahitaji kuulinda huu uwanja wa Benjamin Mkapa?
Wewe uchukue mfano, uende pale na jezi yako ya Yanga, uchukue hata nazi zako zile umezikwangua msasa, upasue pale, uone watavyokufukuza kama Mikocheni hujafika nao Clouds. Waambie unataka kufanya nini hapo, na wakikukamata shughuli utakuwa unayo.
Kumbe kuna vitu hatari.
Hapo weka jaribu tupasue tayari pale la uongo tu, hata visa uone mpaka wakukamate. Bwana wewe ilikuwaje? Kama unaona hiyo hapo gari wote watu wa Simba wanalinda hapo, watakuhamisha toka huko, toka huko, pita huko, pita huko pembeni. Kama hizo.